Ni rahisi ukabakia kwenye hali fulani ukidhania kwamba umeshikiliwa bado na baadhi ya mambo fulani au hali fulani katika ufahamu wako. Ni kwa sababu tu haujapewa uhuru au ukweli ambao katika huo ukweli ndio ambao unakujulisha kwamba wewe hautakiwi kuwepo hapo, tayari umeshafunguliwa, tayari uko huru. Halo?
Amina.
Sasa hicho ndicho kilichosababisha Yesu aseme mtaifahamu kweli, na hiyo kweli ndio itakaowaweka nini? Huru. Maanake kuna uhuru ambao watu wanahitaji tu kupewa wa ufahamu, sio kwa sababu wamefungwa au wameshikiliwa au wamewekewa nini mipaka. Ni kwa sababu tu ufahamu wao umefungwa bado, hawajajua ukweli bado ya kwamba wameshawekwa huru kwenye hilo eneo. Halo?
Amina.
Kwa sababu usipojua ni rahisi ukawa una struggle kila siku kuomba maombi ambayo hutaki kuomba. Halo?
Amina.
Ni rahisi ukaendelea kulia juu ya hali fulani, kumbe hutaki kulia. Ni rahisi kila wakati ukawa unaendelea kulaumu, kumbe hutaki kulaumu. Ni swala tu la kutambua ya kwamba tayari hiyo hali imeshashughulikiwa, au unatakiwa ufanyaje kwenye hali fulani ili upokee matokeo fulani.
Amina.
Halo?
Amina.
Kwa maana nyingine naweza nikasema hivi, ukweli usioujua ndio kifungo chako kinachokuweka kwenye hali fulani siku zote na wakati wote. Halo?
Amina.
Siku ukiujua ukweli fulani ni siku ambayo unakuwa huru na kufunguka na kuanza kutembea maisha ya ushindi kwenye hali yako fulani au kwenye mambo fulani. Sijui tunaelewa?
Amina.
Halo?
Amina.